Akielezea tatizo la pili, dokta anasema.
Na tatizo hili huwa lina madhara ya karibu na madhara ya mbali. Madhara ya karibu ndo kama hayo, utashindwa kupata uzazi. Lakini madhara ya mbali kama nilivyosema mwanzo kwamba huu ukuta, huu mji wa mimba unakuwa unaongezeka kwa muda mrefu kutokana na upungufu wa ile homoni ambayo huwa inazalishwa na mabakia ya lile yai ambalo limetoka. Sasa hili yai halitoki. Kama halitoki, yale masalia yake hatuyapati. Kama yale masalia hatuyapati, hii homoni ambayo inazalishwa nayo pia hatuipati. Kwa kama hii homoni hamna, ule ukuta unazidi unakuwa tu unakuwa ule wa, kama nilivyosema, ule ukuta kwenye mji wa mimba unazidi unakuwa. Sasa kitendo kikiwa kinajirudia kinajirudia kinajirudia, huwa inakuweka kwenye riski ya kupata kansa ya mji wa mimba. Kwa madhara yake ya muda mrefu ndo kama hayo, unaweza mbeleni huko ukapata kansa ya ule mji wa mimba. Lakini pia unaweza uko katika hatari ya kupata ugonjwa wa kisukari. Maana kama tulivyoona, changamoto yake inaanzia kwenye insulin resistance au uwezo mdogo wa seli kutumia sukari, ambayo hiyo ikiendelea mwisho wa siku inapelekea uweze kupata shida ya ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo madhara yote ni ya muda mrefu, unaweza kupata ugonjwa wa kisukari, lakini pia unaweza kupata kansa ya mlango, I mean kansa ya mji wa mimba au kansa ya uterus. Kwa hayo yote ni madhara. Matibabu ni yapi? Tibabu kubwa ni kubadilisha mfumo wako wa maisha kuanzia sasa hivi, ili usije ukafikia huko kupata hizo shida. Ishi, kula chakula kinachostahili, mboga za majani kwa wingi, matunda kwa wingi, wanga katika kiwango kinachostahili kutokana na kazi unaoifanya, fati katika kiwango kinachostahili kutokana na kazi unaoifanya, lakini pia upate na muda wa kufanya mazoezi. Kwenye mambo ya chakula zingatia pia na wataalamu wa vyakula wanavyokuambia kula, kuzingatia hayo. Lakini kwa wewe ambaye sasa unaona una hizo dalili ambazo nimezitaja, mfano unaona siku zako kwanza umekuwa ukitafuta mtoto upati, halafu pia umeona kabisa siku zako huwa haziko vizuri, unakaa hata miezi 2 hujaona siku zako, unakaa mwezi mmoja na wiki hata tatu, miezi 3 hujaona siku zako, na ukiona siku zako unaona unakaa muda mrefu kwenye siku zako, mwili wako unaona umeongezeka uzito, unaona mwili wako una nywele nywele sehemu ambazo hazikutakiwa. Hebu fika kwenye kituo cha kutolea huduma. Kama uko karibu na sisi hapa, unaweza kutembelea hapa Ilala, utafanyiwa vipimo, utafanya ultrasound, utaangalia, utafanya vipimo vya homoni ambavyo vitaonyesha sasa zile homoni za kiume kama zimekuwa nyingi, halafu utasaidiwa, utapewa matibabu, utaweza kupata mtoto. Wapo wengi ambao wamesaidiwa, pewa dawa na kukaa vizuri. Lakini ujumbe mkubwa au message kubwa ni kwamba tuzingatie mfumo mzuri wa chakula tunachokula na namna ambavyo tunaishi, kwa sababu utaanza kupata tatizo la uzazi, matatizo ya sukari na matatizo mengine hata ya pressure na mambo mengine yote ni kwa jinsi ya mifumo ya maisha ambavyo tunaishi. Kwa hapo tunaona kabisa unavovila vinaweza vikachangia kwa kiasi kikubwa kwenye afya ya uzazi. Hii polycystic ovarian syndrome hii inaweza kaingia kwenye group lolote. Inaweza kaingia kwenye ile ya kwanza ambao hajawahi kupata kisa mtoto, anaweza kuwa na hili tatizo. Inaweza kaingia pia kwa mtu ambaye tayari alishawahi kupata mtoto lakini pia akapata hili tatizo. Inaweza kuingia pia hapo. Kwa hiyo hii tatizo la kuwa na vivimbe maji vingi ambavyo vimesababishwa na mfumo wa maisha au na hizi homoni za kiume kuwa nyingi kwenye mwili wa mwanamke inaweza kuingia pote. Kuna mwingine anaweza kuwa ni mtoto mdogo tayari ameshaanza kuingia kwenye maisha, kwenye mifumo hii ya maisha ambayo chakula anakula cha kutosha, anakula mawanga ya kutosha, anakula chakula fati za kutosha, halafu hazifanyi kazi mwilini. Akiwa mdogo hivyo hivyo tayari tatizo inaanza kuonekana mpaka anakuja kufikia umri wa kutaka kutafuta mtoto tayari ishakuwa na hiyo shida, kwa hawezi tena kupata mtoto. Kwa anaingia kwenye ile kundi la kwanza ambalo hajawahi kupata mtoto kabisa, ni mgumba, hajawahi kupata mtoto kabisa kutokana na hii tatizo. Lakini lilisababishwa nini? Sio kwamba alizaliwa nalo, a yeye baada ya kuzaliwa kutokana na jinsi anavyoishi imepelekea mpaka hilo tatizo lipo. Uzuri ni kwamba tatizo hili linatibika. Linatibika kwanza kwa kubadilisha mfumo wa maisha kama hivyo, lakini pia kama umeshapata shida, ukija hospitali tunakusaidia. Kuna dawa unapewa ambazo zinasaidia kupunguza hizo homoni za kiume kwenye mwili wa mwanamke. Zikishapungua basi ile mzunguko wa kawaida wa mayai kutengenezwa, yai kukua, kutoka, kuingia kwenye mrija ya kizazi na kuchavushwa inaendelea kama mwanzo. Mwili wa mwanamke huwa anakuwa na homoni za kiume, lakini huwa ni kwa kiwango kidogo. Kila mwanamke ana homoni za kiume, huwa zinazalishwa, zina kazi yake pia mwilini, lakini huwa ni kwa kiwango kidogo. Asilimia 99 ya hizi homoni huwa inabidi Ziwe katika fomu ambayo hazitumiki mwilini. 1% tu ya hizi homoni ndo zinafanya kazi. Sasa shida ni pale kwenye inapoanza kutokana na mtindo wa maisha, akipata hii insulin resistance huwa inapelekea sasa hizo homoni zizalishwe kwenye kiwango ambacho hakitakiwi. Zikishakuwa nyingi ndo zinazuia sasa yale mayai, lile yai moja ambayo itakiwa lichevuke, liwe kubwa liwazidi mengine ili litoke ile siku ya yai kutoka, liweze kutoka, inashindwa kufanya hivyo. Akiwa na hiyo insulin resistance au uwezo mdogo wa kutumia ile homoni ya insulin, akiwa na huo uwezo mdogo, huwa kwanza inapelekea hizo homoni ziwe nyingi, lakini pia inapunguza ile protini ambayo inapatikana kwenye ini, ambayo kazi ya hiyo protini ni kuzishikilia hizi homoni za kiume. Hii protini huwa inashikilia zaidi ya 80% ya hizi homoni za kiume kwenye mwili wa mwanamke. Sasa hii protini ikipunguzwa, maanake zile homoni ambazo zingeshikiliwa na ile protini zinakuwa zishikiliwi tena na hii protini, zinakuwa zipo kwenye damu zinatembea. Kwa hiyo sasa kiwango cha hizi homoni kinakuwa kikubwa. Ila shida ni nini iliyosababisha? Ni hii insulin resistance ambayo imesababishwa na mfumo wa maisha wa huyu binadamu au huyu mwanamke ambaye tunamzungumzia.
E bwana mchana ugali, usiku wali, bila mazoezi matokeo yake maradhi.
Yaani mfumo wa maisha inamaanisha anavyokula chakula, lakini pia shughuli anayofanya kuhakikisha kile chakula kinatumika mwilini. Ndio maana ya mfumo mzima wa maisha. Nikisema mfumo wa maisha, chukulia tu mfano watu wa zamani. Mtu wa zamani kwanza walikuwa ni watu ambao wanafanya shughuli za uwindaji, shughuli za ukulima, wamama labda shughuli za kwenda kuchota maji sehemu mbali labda, na wanahangaika, yani miili wanaishughulisha. Halafu hawakuwa na vyombo vya usafiri, inabidi watumie miguu kutembea. Kwa walikuwa wanatembea umbali mrefu, shughuli wanafanya shughuli ambazo ni nzito. Hata kama chakula kila, kwa kile chakula wanachokila kinatumika. Lakini pia vyakula vyao ambavyo walikuwa wanakula ni vyakula ambavyo havijaongezewa virutubisho. Ni vyakula ambavyo ni natural, na mara nyingi ilikuwa ni mboga mboga za majani, matunda sana. Nyama hizi mara moja moja, maana mpaka aenda kawinda ipate hiyo nyama ni baada ya muda mrefu. Kwa mara nyingi walikuwa wanategemea mboga za majani na matunda ambao ndio chakula kizuri sana kwenye mwili wa mwanadamu. Hata vyakula vya wanga walikuwa wanatumia wanga ambazo ni za nafaka, hazijaongezewa virutubisho vyovyote. Kwa hiyo unaona walikuwa wanapata vyakula ambavyo ni vizuri, lakini pia mifumo yao ya maisha ya utendaji kazi ilikuwa inahitaji nguvu. Kwa vyakula vilikuwa wanakula vinatumika, ndio ninachomaanisha. Tofauti na sasa hivi. Sasa hivi mtu kwanza hatutembei, tuna vyombo vya usafiri. Hata wale ambao hawana vyombo vya usafiri anatumia usafiri wa umma. Kwa maana yake hata kama anaenda kazini inabidi aingie kwenye chombo cha usafiri. Akifika kazini, kazi yenyewe labda anayofanya wengi ni sio kazi ambayo inamhitaji atumie nguvu. Wachache wanafanya kazi ambazo zinahitaji watumie nguvu. Kwa atakuwa labda amekaa. Lakini chakula, mtu huyu ana access na chakula, maana hela anayo ya kula ipo. Kwa atakula asubuhi, atakula mchana, atakula jioni. Na chakula anachokula kina wanga ya kutosha, kina fati ya kutosha. Kwa hiyo ukiwalinganisha watu wawili wa zamani na sasa hivi, ndio maana naita sasa mfumo wa maisha, kwamba sio kula tu, lakini pia hata hicho chakula unakitumiaje kutokana na shughuli unaoifanya. Ndio maana sasa sisi sasa hivi inabidi tupate angalau muda wa kufanya mazoezi. Ukifanya mazoezi sasa na wewe una kile chakula kifanye kazi, na ni mazoezi ya nguvu ambayo labda ya kukimbia, at least jasho likutoke. Kufanya sio mazoezi labda ya kunyanyua vyuma, saa hata kunyanyua vyuma, lakini ya kukimbia sana ndo mazuri, ili mwili mzima unafanya kazi na jasho liweze kutoka. Ndio maana nimesema mazoezi ambayo ni mazuri ya kufanya tunasema aerobic exercise, yani mazoezi ambayo yanahitaji energy. Na zoezi ambayo ni simple tu la kukimbia. Kukimbia, na kukimbia sio mpaka ukakimbie barabarani. Hata ukiwa nyumbani kwako chumba kidogo kama hiki, unakimbia, unaenda hapo unarudi, kwa muda wa nusu saa unakimbia, unakimbia, una trot. Au kuruka kamba, mazoezi kama hayo ni mazuri. Kuruka kamba, kukimbia, mazoezi simple tu ambayo unaweza kufanya kama hauna ulemavu wowote wa miguu, unafanya hayo mazoezi ndio mazuri. Kuendesha baskeli, aerobic exercise, mazoezi yanayotumia energy ya kutosha na ni mwili mzima unakuwa unafanya kazi. Kuendesha baskeli, kukimbia, kuruka kamba ni mazoezi ambayo mimi naweza nikasema yatakusababisha uweze kile chakula ulichokula kitumike. Na kwa mtu ambaye tatizo hili au ambao wewe unaona unaelekea kwenye hilo tatizo, ni mazoezi ambayo ni mazuri kuyafanya. Angalau nusu saa tu kwa siku, kwa muda wa siku 5 kwa wiki angalau. Ukiweza kila siku unapata nusu saa na zaidi, njema. Ukishindwa kabisa basi at least siku 5 za wiki utakuwa katika upande ambao ni mzuri. Lakini pia na chakula unachokula lazima ukiangalie.
Mboga za majani, matunda ziwe kwa wingi. Wanga iwe kwa kiasi ambacho unaona kitatosheleza kutokana na uhitaji wa kazi yako. Kama unafanya kazi nzito, basi wanga ongeza ongeza. Kama kazi yako ni nyepesi nyepesi, wanga ya kawaida tu, usiweke wanga nyingi, ya kawaida, lakini pia pata na muda wa mazoezi. Fat nayo pia punguza. Nadhani hapo nimeeleweka kwenye hilo tatizo.